Bana, mambo ni mazito kweli kweli kwa wananchi, ndivyo hivyo. Dakika 90 zimetamatika, lakini mwisho wa siku Yanga wamekubali kuondoshwa kwenye mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika baada ya kuondoshwa kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju mitatu ya Yanga ilikosa kuingia kwenye wavu, mikwaju miwili pekee ndiyo ambayo imeingia kwenye wavu. Mkwaju ambao ulipigwa na Joseph Guede pamoja naye Augustine Okrah ndiyo ambayo imeingia. Mikwaju ambayo imedakwa na golikipa ni mkwaju ambao umepigwa hatari kweli kweli bwana, taarifa nzito hii eh? Kama Watanzania taarifa inatuchoma kweli kweli hii.
Imeuma kweli, nimepambana, nipatikana goli, lakini
Bana, taarifa ipo kwenye lile goli bwana. Hebu tuachane na mambo ya penalty na vitu vingine kama hivyo. Taarifa ipo kwenye lile goli ambalo kupitia kwa Stephane Aziz Ki, kama vile linaonekana lilikuwa goli ila Yanga wamenyimwa. Ni ukiniuliza mimi naweza nikwambia ni clear goal. Na sijajua kwa upande wako ulilionaje kabla hatujalionyesha clip yenyewe ya goli jinsi ambavyo lilipata kufungwa Yusuf Katelambula.
lile goli nimeliangalia kwenye runinga, lakini baadaye nimejiridhisha kupitia katika post ambazo zimepostiwa kwenye simu. Nimejaribu kurudia zaidi ya mara tatu. Mpira kiukweli ulikuwa umedundia ndani, yaani clear kabisa lilikuwa ni goli, lakini kuna baadhi ya watu nimejaribu kupita, wengi wanatoka South Africa ambao walikuwa wakichambua ile goli, wengine wanasema kwamba mpira hukuingia asilimia zote.
Okay.
Sasa nashindwa kuelewa ni asilimia ngapi ya mpira ambao ilikuwa nje na ngapi ilikuwa ndani, lakini so far inaweza kawa ni home advantage, ila kwangu mimi nitaendelea kubishana mpaka mwisho kwamba yule mtu akiniambia sio goli inabidi aje na nini sijui anielezee
Na ushahidi kwa sababu ukiutazama mpira wote ulidundia ndani ya lango la Mamelodi Sundowns, lakini huwezi jua kwa nini, labda wakati unagonga nguzo, labda uligonga kwa nje alafu karejea, labda kama ilikuwa hivyo, labda uligonga nje ya nguzo, yani kwa juu, labda alafu ukatumbukia hivi, lakini kama uligonga sehemu sahihi, basi ile ilikuwa ni clear goal bana.
ndani. Changamoto nyingine unajiuliza kwa nini referee kuenda kuangalia kwenye video assistant referee.
Kwenye yeah.
Kwa sababu pia pale kuna VAR. Kwenye VAR unaweza uka stop mpira sehemu ambayo imedunda, kwa maana huu ndo mstari wa goli, inabidi mpira unapodunda pale pale inabidi upige pause, alafu then muangalie mpira ujiridhishe umekaa vipi.
Ujiridhishe.
Kama wale unaona uelewi, inabidi yeye referee anaenda katika ile screen anaenda kuangalia mpira umedunda umekaje, lakini referee kaambiwa katika, yani ile ni moja situation ngumu sana kuweza kuelewa, kwa sababu speed ya mpira ni ngumu.
Hakufanya hivyo.
Kwa hiyo imedunda imeenda, inabidi upause uende uangalie imekaa vipi, unajiridhisha. Wenzetu Ulaya kule mambo kama yanatokea, unaona kabisa kwamba kinatolewa kila kitu, unabaki mpira tuna mstari, kwa maana goal technology, unaona mpira ambapo unawekwa, lakini wao haraka haraka tu wamejiridhisha, mwisho wa siku ndio hivyo wameamua kulikataa kwa sio goli.
Ndio, yamefifishwa matumaini ya Watanzania kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bila shida wala shaka yoyote Young Africans walistahili kwenye zile dakika 90, walifunga goli la wazi kweli kweli, goli ambalo limekwenda kukataliwa na waamuzi. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kweli kweli. Sisi kama Watanzania tukiacha zile itikadi zetu tunajiuliza zilikuwa ni chuki za waziwazi, home advantage, ama ilikuwa ni mpango Yanga lazima watolewe? Lakini kama si hivyo, basi tunaweza kutumia lugha nyepesi ya kwamba huenda waamuzi na wao ni binadamu, lakini lilikuwa ni goli la wazi kabisa na asilimia 99.9 mpira ule ulidundia ndani ya goli.
Cisco, ukiniambia waamuzi binadamu mimi nakukatalia kwa sababu kuna VAR.
Naam.
Sasa kama kwenye VAR bado kuna matatizo ya waamuzi, kuna faida gani ya kuwa na VAR?
Faida yake ni nini? Ni changamoto, yes.
Yaani hapo majibu ni mawili tu, kwamba lile sio goli kwa sababu maalum au wameamua kuinyonga timu basi. Lakini ukiniambia sijui kibinadamu, siwezi nikakuelewa kwa kweli.
Bana, hebu tupate clip kidogo tutazame namna ambavyo lile goli lilipata kuingia kwenye uwanja alafu likakataliwa. Je, ni ilikuwa sahihi kukataliwa kwa hilo goli? Alafu kisha tutarejea tena hapa tuendelee kulichambua vizuri kweli kweli. Ndugu yetu, rafiki yetu, director wetu mzuri kweli kweli, ndugu yetu, kijana wetu, mpaka jina la msahau, hakika imekuwa nzito kweli kweli. Brian James, tuonyeshe namna goli hilo ambavyo liliingia kwenye wavu na likakataliwa.
Sio kama pale
Yeah, lilikuwa ni goli kabisa. Ukitazama umeona. Brian James, hebu tupelekee mdogo mdogo tuangalie vizuri namna ambavyo goli limefungwa. Umeona eh?
Lilikuwa ni goli limegonga ndani, limegonga ndani, limegonga ndani.
Ndani kwa sababu tutarejea kuangalia sheria za mpira ambapo utakuwa nje kwa asilimia ngapi. Halafu nafikiri watazamaji wetu wa Data Sports mapema sana kesho asubuhi muda wote tutatengenezea kipindi kabisa tuwaonyeshe, kwa sababu mpira kama mpira ulivyo, yani aisee ni
Yeah. Yaani Yusuf Katalambula hapo naona ni kujisumbua tu kwa sababu mpira unaonyesha asilimia karibu 99 umeuko ndani.
yote ipo ndani alafu inakuwa
Kwa hiyo haina namna, ni goli tu la wazi, lakini unaweza kusema labda ni siku mbaya kwa Yanga, haikuwa siku yao ya kutinga nusu finali.
kuna kitu anatafuta, anataka tu tuseme kisa rais anatoka kwao, basi tuonekane tutafute sababu tena tuwekwe ndani.
Ionekane kama vile tuna shida. Bana, ni hatari kweli kweli.
Kilichobaki tuwaombee ndugu zetu waliobaki. Na
Cha msingi dua zetu zote na sala tuziongoze kwa wekundu wa Msimbazi. Simba ndio timu pekee ambayo sasa imesalia kutuwakilisha sisi wa Tanzania ambao tuko Tanzania. Tunawaombea pia wekundu wa Msimbazi Simba waweze kufanya vyema ili waweze kurejea. Goli hilo lilikuwa ni goli la wazi kweli kweli. Mikojo ya penalty, Yanga kwa mara nyingine tena wanaondoshwa. Unadhani nini hasa ambacho pia kimepelekea Yanga kuondoshwa kwenye hatua hii ya mikwaju ya penalty?
Kwenye hilo mimi nataka niwe mwazi, sijawahi kuamini Yanga kwenye penalty hata siku moja kwenye maisha yangu yote, sijawahi kuamini Yanga kwenye mikwaju ya penalty.
Ya penalty.
Ukiona Yanga anaenda kwenye mikwaju ya penalty, kama upo kibanda umiza, inuka, tafuta viatu vyako, ondoka. Yaani siku ambayo Yanga amepita kwa penalty ilikuwa ni Azam Sports Federation Cup, ambapo alikuwa anacheza nafikiri na Geita Gold, kitu kama hicho.
Yeah.
Penalti mpaka inahitaji ya mwisho na kuja kupiga yule mchezaji ambaye ametoka Yanga mpaka watu wanasema kaachia. Lakini mara kadhaa yani Yanga kwenye penalti, nafikiri kwenye session zao sasa hivi walikuwa wanamaliza mazoezi wao wanafanya mazoezi ya penalti.
Na mimi ndio kitu ambacho nataka nikuulize kwa jinsi ambavyo Yanga amepiga penalty, unaona kabisa vile vitu alivyokuwa anavifanya ni kutoka kwenye mazoezi ama ilikuwa ni mpango tu wa pale pale uwanjani labda?
Changamoto. Mimi nafikiri sina uhakika kwa sababu sijakaa na Yanga, lakini kwanza Yanga hawakuamini kama watafika kwenye mikwaju ya penalti, na sidhani kama walifanya maandalizi ya mikwaju ya penalti.
Yeah, wakajua.
Ndio maana ukiangalia sabu ambazo wamezifanya Mamelodi kuanzia dakika ya 80, wachezaji wawili wameenda kupiga penalti. Lakini ukiangalia Young Africans, okay, yeah, amepiga nani? Amepiga Augustine Okrah, lakini aliingia Kibabage.
Ndio.
Pengine nikategemea labda Kibabage naenda akapiga, lakini so far bado. Lakini Yanga wana changamoto hiyo ya penalty, lakini pia tumsifu naye kipa Williams kwa sababu sio mbele ya Yanga tu, amefanya hata akiwa AFCON.
Amefanya kazi kubwa. Yeah.
Kwa hiyo basi tujipange, tuangalie msimu ujao inakuwaje.
Ndio bana, ni kivumbi kweli kweli, na taarifa ambazo tuko nazo kwa sasa hivi kwenye mchezo ambao Al Ahly dhidi ya wawakilishi pia kutoka Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika ni ya 30 sasa inaenda hivyo, na wekundu wa Msimbazi Simba wamekubali kipigo cha bao 1-0 mpaka nyakati hizi bado bila bila.
Bado ni bila bila, bado bila bila.
Ni on aggregate eh?
On aggregate moja.
On aggregate ni 1-0. Sorry bana, leo akili yangu iko sawa kabisa.
Acha ndugu yangu.
On aggregate ni 1-0, na taarifa ambazo zinaonyesha kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanajitahidi kweli kweli kulisakama lango la timu ya Al Ahly, na lolote lile pia linaweza kutokea. Hivyo tuwaombee wawakilishi pekee kutoka Tanzania, hawa ndio ambao wamesalia kupeperusha bendera ya taifa hili la Tanzania. Yusuf Katalambula, tumalize kwa Yanga kidogo, kuna lolote la kuongezea kabla tujaondoka hapa tukamalizia game ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Naam. Kilichobaki sasa hivi kwa Young Africans ni kuwekeza nguvu zao kwenye mashindano ambayo yamebaki, namaanisha NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho.
Yeah.
Basi yani wasahau nini ambacho kimefanyika, sio tena warudi waanze kudiscuss kuhusu goli, waanze kudiscuss kuhusu nini, hayana umuhimu sasa hivi. Kwa hiyo so far wamepambana, wamefanya vizuri, kwa sababu for the first time baada ya miaka kadhaa unakuja kuingia katika michuano ya Champions League, unaingia hadi robo finali tena unatoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Ni hatua kubwa ambayo wameipiga. Wanaitakiwa kusifiwa na sio kupondwa wala kuleta maneno ya mitaani ambayo nadhani wanaweza kaleteana kama walivyokuwa utani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo hamna cha ziada, ni hivyo tu.
Ndio, hakuna cha ziada, ni hivyo tu. Yanga walistahili kutinga nusu fainali. Hujuma ama fitina, unaweza kusema hivyo, ndizo ambazo zimeondoa kwenye haya mashindano, lakini no bla bla bwana, klabu ya Yanga ilifanya kazi kubwa kweli kweli. Approach ya mwalimu ilikuwa na kufanya kazi dakika zote 90 na walifanikiwa kupata goli la wazi lisiokuwa na makando kando wala shida yoyote, lakini Waamuzi hawakuwa upande wao. Hiyo ndio lugha nyepesi ambayo unaweza kuitumia, na wakaondoshwa kwenye mashindano. Tuseme tu ya kwamba tujipange msimu mwingine kama Watanzania kuzisapoti timu zetu mbili, lakini bado tuna nafasi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, dua, sala na kila kitu ikiamia sasa huko Cairo Misri kwa ajili ya Wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Tunapoa nguvu na Ola, lakini bila kusahau pia tunapoa nguvu na Jaba Solutions International Trade, kampuni ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tannice ni kampuni ya kutengeneza mapool table, nayo inatupa nguvu kweli kweli. Bila kusahau nikwambie tu, endelea kufurahia maisha ya Data Pesa, endelea kucheza Data Pesa ili uweze kutengeneza maokoto ya kutosha kweli kweli. Ukutane tena muda na wakati mwingine, itosha kusema waila lika maasalam.